Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 28, mabingwa wapya ndani ya mji, ukiweza kushuhudia Yanga wakiweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na kuweza kufanikiwa kuchukua kombe kwa kuweka rekodi ya kutoweza kufungwa mchezo hata mmoja, wakiwa wanakwenda kumaliza ligi. Endapo wakifanya hivyo, basi tutakuwa kuandika rekodi nyingine ya kumaliza msimu pasipo na kuweza kufungwa. Ukiachana hivyo, Yanga pia bado wanashiriki katika kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup, ambako wanatarajia kuweza kucheza mchezo wa fainali dhidi ya Coastal Union ya Tanga kule, ambao waliweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Yanga wakashinda kwa mabao matatu. Tutegemee kuweza kuona fainali ya aina gani, tusubiri kuweza kuona hilo. Ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Yanga pia wanashiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika, nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ni baada ya kuweza kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa wanashika nafasi ya kwanza. Unafahamu kwamba Yanga msimu huu watakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kushiriki mashindano hayo. Sasa unafahamu kwamba Yanga wapo katika kipindi cha usajili na timu zote za ligi kuu ya Tanzania bara wameendelea kusikia usajili wa wachezaji kutoka huku wanakwenda kule kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu, kubadilisha mazingira. Wakati mwingine wengine wanafanya hivyo. Pia miongoni mwa wachezaji ambao wanaondoka kwenye klabu yao na kwenda Yanga, unazungumzia BM3 Bernard MORRISON. Unafahamu kwamba MORRISON aliweza kutangaziwa kwamba amepewa mapumziko na mwisho wa siku MORRISON akawa analalamika, anasema kwamba akipiga simu za viongozi wa klabu ya Simba wanakuwa wapokei kuweza kujua nini hatima yake ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Mwisho wa siku MORRISON akafanya maamuzi na maamuzi yao yanadaiwa kwamba ni kuamua kuweza kurejea kwa mabosi zake wa zamani. Hapa nazungumzia klabu ya Young African ambao hata pia kocha wao Bwana Nasreddine Nabi ameweza kuonesha nia kuweza kumtaka BM3 huku akitaka mchezaji mwenye haina ama. Sasa taarifa kubwa ni kuhusiana na MORRISON. Unaambiwa wekundu wa Msimbazi wao wameweza kugoma kuweza kumpatia inaitwa barua ya kuweza kuonesha kwamba ni mchezaji huru ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi. Inaambiwa kwamba klabu ya Yanga wenyewe wanavyomtaka, unaambiwa kabla klabu ya Yanga inaweza kukumbana na wakati mgumu kwa kujilijumlisha jina la MORRISON katika orodha ya wachezaji wake watakaotumika katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Yaani Yanga wanachomaanisha hapa ni kwamba Yanga wanaweza kuwa na wakati mgumu kwenye kuliweka jina la MORRISON katika wale ambao watakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu mkataba wa nyota huyo wa Simba unamalizika Agosti 30, siku ambayo inakuwa ni mwisho wa shirikisho la soka Afrika kupokea majina ya timu zitakazoshiriki mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa kombe la shirikisho. Hivyo Simba wanadai kama kuna timu inamtaka kabla ya mkataba kumalizika, inatakiwa kutoa dau la shilingi dola 30,000 sawa na shilingi milioni 70, ambao ndo kama dau la uhamisho kwa siku hizo ambazo zimeweza kubakia. Kwa hiyo wanachokifanya hapa Simba ni kumwekea uzibe huyu MORRISON, huenda asishiriki kwenye mashindano makubwa kabisa hayo ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu jina lake alitokuwepo katika orodha ya wale watu ambao Kwa hiyo Yanga wafanye mchakato kama wanamhitaji Bernard Morrison, basi waweze kutoa hiyo shilingi milioni 70 waweze kupata saini ya Morrison, ama wasubiri aweze kumaliza mkataba wake, lakini wasiweze kumtumia katika mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Ila weka maoni yako wewe hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.